Kulingana na tafiti mbalimbali za udongo ambazo tumezifanya hapa nchini kushirikiana na taasisi kadhaa zilizo za serikali. Kwa ni mbolea ambazo zinakidhi mahitaji ya wakulima na mahitaji ya mimea ya kwetu. Karibu chai ikiwepo mikoa ya Mbeya inatumika sana, lakini hii hapa inatumika zaidi kwenye mazao ya miti, kwa maana iwe parachichi, kahawa, na ile pale ni Coffee Plus maalum kwa ajili ya zao la kahawa. Hizi zingine zote zinatumika kwenye mazao ya nafaka. Karibu sana.
Katika maelezo yako umeniambia kuna mbolea ya tumbaku.
Ndio.
Na mbolea ya tumbaku ni mbolea ambayo inahitajika sana.
Ndio.
Sijaiona na uniambie inatumika wapi?
Aha.
Embu niambie uhalisia.
Kwa hapa sawa, kwa hapa mbolea ya tumbaku hapa hatujaileta, lakini mbolea ambazo tunazizalisha zinazotumika sana katika uendelezaji wa mazao zao la tumbaku kama tumbaku katika mkoa wa Mbeya kule Chunya, lakini pia huko Tabora,
Na ni katika ipi? Ile ya kupandia au ile ya ambayo ni ngapi hiyo?
ya kupandia na kukusia. Naam?
Ambayo ni mbolea namba ngapi ile umeita?
10 18 24.
10 24.
Yeah.
Na ile nyingine ambayo wanaagizaga, kwa nini mpaka leo wanaagiza wao wakati nyinyi mna kiwanda pale?
Sisi tunayo, of course, ili kuingia kwenye industry ya tumbaku unatakiwa ushinde tenda ya kuweza kusupply mbolea kwa wakulima wako. Sasa
Sasa sisi kiwanda hichi cha Watanzania, si ndivyo?
ndio.
Mnakwama wapi sasa ili ku complete ili mbolea hii ya mnaozalisha ya tumbaku ili yenyewe ingie kwenye soko?
Aha. Hatujakwama, isipokuwa kwa sasa hivi ndio mbolea ambayo tumeweza kuingiza kwenye soko. Na sehemu kubwa sana ipo kwenye, tumeweza kuitangaza kwa wakulima kupitia mashamba darasa ili waweze kuitambua na baadaye kuweza kuitumia effectively as compared na kabla.
Mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa inalima tumbaku.
Naam?
Mkoa wa Katavi ni mkoa unaolima tumbaku.
Ndio.
Mna shamba darasa wapi ya hiyo mbolea ya tumbaku?
Hatujaanza na mashamba darasa katika mkoa wa Katavi. Tulianza zaidi na mashamba darasa ya pamba, mpunga na mahindi. Lakini katika msimu unaokuja tutafika tena kule Tanganyika kwa ajili ya amini katika maeneo ya kulima tumbaku kwa ajili ya uzalishaji wa kuitambulisha ndio mbolea yetu ya tumbaku na iweze kutumika effective.
Mpango ukoje? Sasa hivi ndio mpango unaanza.
Ndio.
Sasa hivi kama ni maandalizi yanaanza sasa hivi. Lini sasa mnakuja?
Sisi tutakuja kwanza, tutakuja kile kipindi cha wiki ya Katavi, tutakuwa tunashiriki, tutakuja nayo mbolea. Ndivyo ilivyo kwamba unapoulisha udongo kwa kuweka mbolea ya kutosha, ndivyo ambavyo utapata virutubisho vyote vya kutosha katika mmea na katika udongo ambao utafika mahali utatoa mazao mengi na yanayokusudiwa na kuweza kulisha taifa ipasavyo. Kwa hiyo kwa umakini wa mbolea zetu haziharibu ardhi hata mara moja, isipokuwa zinaboresha na pia na kurutubisha vizuri zaidi, na unaweza kuzitumia kwa muda mrefu bila ardhi kuharibika.
Wengi watumie mbolea ya Minjingu.
Ndio.
Kwa sababu tunapotumia mbolea ya kwetu inayozalishwa na sisi wenyewe wa Tanzania, tunaongeza pia ajira kwenye kiwanda, si ndivyo?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni kwamba hebu tumieni ofisi za wakurugenzi kufanya jitihada kuhakikisha kwamba wananchi wanaielewa mbolea ya Minjingu vizuri, kwa sababu tangia kimeanzishwa ni muda mrefu sana, lakini bado wakulima ukiwauliza bado kichwa chao kipo sehemu nyingine. Kwa hiyo hebu tumieni ofisi za wakurugenzi, na sisi Katavi tupo tayari kushirikiana na nyinyi.
Sawa sawa.
Yes, tupo tayari. Nje na maonyesho ambayo ni mwana Katavi tunakuja kushiriki kama ulivyosema, lakini hebu tumieni ofisi za wakurugenzi, njoni mfanye, mtoe elimu kwa wakulima kabla, na kipindi kizuri ni kipindi hiki.
Tumechukua ushiriki.
Baada ya maonyesho haya kukamilika kesho, ndio kipindi kizuri cha kuandaa mkulima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.